Ukweli ni kuwa saa hizi Punda amechoka, Mr. Speaker, na saa hii hatuko tayari kuchagua tena serikali ambayo itaenda kuwa serikali ya sarakasi. Hatutaenda kuchagua tena serikali ambayo itakuwa ni ya kuvunja serikali badala ya kuendelea kuunda serikali. Itakuwa komboa hii serikali, mwenye ataenda kututoa katika hizi sarakasi ambazo tunaona zinaendelea saa hii si mwingine bali ni Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Asante sana Mr. Speaker kwa hiyo nafasi ambao umeweza kutoa. Kwa majina nafahamika kamili kama John aka Wajackoyah, #TingishaMti. Na Mr. Speaker, hizi ni mada ambazo ziko wazi na ziko mbele yetu. Nikienda to direct, ukweli ni kuwa Mr. Speaker, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hata chama cha UDA kimtoe pale kama deputy na kimweke Kithure Kindiki, Mr. Speaker, ile sioni pigo lolote kwa Mr. Rigathi Gachagua, kwa sababu hata kama umeenda kumtoa wamemweka Kindiki, wale watu wote ni wamoja, Mr. Speaker. Wale wote tunaita ni family moja kutoka mlimani. So effect siwezi kuiona, na pia tumeweza kuona ya kuwa deputy president bado akiwa anahitajika na watu wao, kwa sababu wameweza kumshangilia, wameweza kumshika mkono, wameamua kukufa nao kwa sababu amezulumika kule. Kwa hivyo Mr. Speaker, president wetu hata kama nataka kuweka vikwazo pale, hata kama tuliona ati alikuwa anataka ile deputy yake akaweze kupewa ile nafasi ya kwenda kuhudhuria ile ibada, lakini ile issue ikashindikana. Ina maana ni kama anaendelea kumpiga vita. Na chenye ambacho mimi naweza kusema ni kuwa president, you are the failure because of hata jana nilisikia anasema ati ana sahi kuna mwenye alikuwa anamsumbua katika kazi na sasa ndio anaanza kuanza kazi. So ina maana kama sasa ndio anaanza kuanza kazi, huwa wakati mwingine kama kwa kazi, Mr. Speaker, ukweli ni kweli mtu anastahili kuregesha ile pesa yetu alikuwa anakula kama mshahara kwa sababu ya matamshi na maneno yake ambayo anayoendelea kuongea, Mr. Speaker. Hii ingine ya Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker, ati yeye na timu yake itaweza kumtoa Dr. William Samoei Ruto katika uongozi. Huyo ni mtu mwenye mawazo duni, kwa sababu ukweli ni kuwa saa hizi Punda amechoka, Mr. Speaker, na saa hii hatuko tayari kuchagua tena serikali ambayo itaenda kuwa serikali ya sarakasi. Hatutaenda kuchagua tena serikali ambayo itakuwa ni ya kuvunja serikali badala ya kuendelea kuunda serikali. Serikali ambayo itakuwa ni ya kutanganisha watu badala ya kuwa ni serikali ya kuleta watu pamoja. Mr. Speaker, saa hii 2027 tunajitayarisha kwenda kuandaa kuchagua serikali ambayo ni ya kuleta watu mahali pamoja, ambayo ni serikali si ya mvurugano, sio serikali ya sarakasi, Mr. Speaker, kwa sababu tumechoka. Tukijaribu kuangalia kama saa hii Mr. Speaker, unga badala ya kupanda wanaendelea kushukisha, gharama ya maisha inaendelea kupanda juu, kazi zenyewe saa hizi hakuna. Mnatulazimisha, mnaanza kutuambia ati ndio serikali ambayo inaofaa. Mwananchi ndiye anayechagua ni nani ambaye ataenda kukaa pale. Ruto hajichagui mwenyewe. Sisi ambao tuko hapa chini ndio wenye kusema. Sisi ndio kusema ni nani tunahitaji aende akatuongoze katika serikali ijayo ya 2027. Na wananchi wa Kenya ninawatangazia na kuwaambia kuwa mwenye ataenda kuwa komboa hii serikali, mwenye ataenda kututoa katika hizi sarakasi ambazo tunaona zinaendelea saa hii, si mwingine bali ni Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa hii nafasi nimepata kidogo niweze kuchangia hii mada. Kitu ya kwanza, tukiangalia mambo ya Gachagua, kweli Gachagua alikuwa ni msema ukweli, Vile tunaona. That's why uliona mambo yake ndio inamfuata nyuma. Na huwa kawaida serikali huwa haitaki mambo ya ukweli. Ni kweli kwamba lazima angetoka kwa hiyo kiti ya party leader kwa sababu tayari ametemwa nje. Ni kama bibi tayari ukimfukuza nyumbani, huwezi fukuza bibi nyumbani na ubaki na nguo yake. Ni kana kwamba bado huyo bibi hujaridhika naye kwenda kwake. So hii party leader, yani party ya UDA, vile alitoka, alitoka akiwa aende na nguo zake zote. That's why walimtoa kwa kuwa deputy party leader ya chama ya UDA. Second, mheshimiwa, nikiongelea mada ya huyu mheshimiwa mbunge wa Saboti, ni kwamba sisi saa hii hatuangalii ni nani anaweza kumtoa William Samoei Ruto. Na hiyo kitu narudia hapa kila siku nikisema kwamba saa hii Wakenya hawezi angalia ile umaarufu ama ile deep state. Kitu saa hii Wakenya wanaangalia ni kwamba ile uchumi na ile mambo yenye wanapitia kwa saa hii ground ndio inafanya wamtoe Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa kiti. Na kumpigia Stephen Kalonzo Musyoka ni kwa sababu wanataka kumwadhibu Mheshimiwa William Samoei Ruto. So mimi kwa maoni yangu ni kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto hakuna kitu yoyote tangu ateguliwe kuwa rais wa hii nchi, hakuna kitu ametusaidia hata saa hii. Na tunajua kwamba hata hapa bungeni saa hii kuna mtu anaweza simama atuambie uzuri wa William Samoei Ruto, lakini kwangu bado siwezi agree na hiyo maneno kwa sababu tukiangalia kila siku ni anakuja na sababu nyingine tofauti. That's why unaona kwa saa hii tumechanuka, na kila siku tunapoelezewa story ya propaganda inafikanga mwisho inakuwa na kikomo. Ni kama saa hii uwe na mtoto nyumbani, unamwambia nikienda nitakuletea sweet. Umemdanganya siku mbili tatu, ikifika siku ya nne huyo mtoto atakuambia, "Baba we, wewe unaniambia kila siku ukikuja utaniletea sweet, mbona huleti?" So ni hii chama yenye William Samoei Ruto anakuja akituelezea kila siku. Sasa wao unaona Wakenya wameamua instead ya kupoteza hii kura waipatiane kwa Ruto tena aendelee kutunyanyasa zaidi, afadhali wampatie Stephen Kalonzo Musyoka ili tuweze kuona mwangaza angalau kidogo. So Mheshimiwa Spika, mimi nikimaliza nikisema hiyo propaganda hiyo mheshimiwa analeta hiyo sikubaliani nayo. 2027 ni Stephen Kalonzo Musyoka, na hiyo ngoma itakuwa imeishia hapo, Mr. Speaker.